Na Haba, taifa linazungumza.
Haba na Haba wiki hii inaangazia nafasi ya mwanamke kutoa maamuzi katika ngazi ya familia. Lakini leo hebu tuangazie katika sekta ya habari, ambapo takwimu zinaonyesha waandishi wa habari wanawake duniani ni asilimia 38, ila wahariri, wakuu wa idara na wamiliki wa vyombo vya habari ni asilimia 0.6 tu, kulingana na utafiti uliofanywa na IFJ. Edda Sanga ni mkurugenzi wa chama cha wanahabari wanawake, anatupia lawama mila na tamaduni.
Halafu pia na mifumo ambayo inaendesha maisha yetu ya kila siku.
Kwa Joyce Shebe, safari yake ya kuyafikia mafanikio haikuwa rahisi. Ilijawa na milima na mabonde, hadi kuwa mhariri wa chombo cha habari ameyapitia mengi.
Si wanaume wote wanapenda kuwa chini ya wanawake. Ukimgundua mtu wa namna hiyo, unawezaje ukatengeneza mazingira ili akaamini kwamba wewe ni kiongozi wake na mkafanya kazi vizuri? Kwa hiyo ni namna ambavyo unaipokea ile hali na kuifanyia kazi, kwa sababu ukiweka ukuta hamtofanya kazi. Kwa hiyo ni lazima uipokee ile kama changamoto na utafute njia ya kuitatua.
Edda Sanga anasema kufanikiwa ni kujituma.
Lazima kuna vikwazo, lakini hivi vikwazo unaviruka vipi mpaka uweze kufikia pale ambapo kwa mfano Joyce leo yupo? Ni lazima ujizatiti, lakini pia wakati wote kutafuta knowledge na kujituma.
Ila watu wana mtazamo gani juu ya hili?
Naitwa Walter Odemba.
Walter Odemba, na katikati yuko dada jina nani?
Maana Katuli.
Kushoto kwangu nani?
Naitwa Mujuni Baitani. Sasa hivi dunia imebadilika, wanawake wana nguvu, tunaona wanawake ndio wanaongoza mataasisi makubwa.
Walter, analolisema Mjuni, unakubaliana nalo?
Siafikiani nalo. Kama mwanamke mwenyewe wakati anaongoza anakuwa ana kitu wazungu anakiita inferiority complex. Mimi siwezi nikajiamini kuongozwa naye.
Mimi nakubali kwamba tunaweza kuongoza, lakini nakuja sasa kwa mtu mmoja mmoja.
Joyce Shebe anaona jamii inapaswa kutengeneza misingi angali mapema kumwandaa mwanamke kuwa kiongozi.
Hii inatakiwa ianzie chini, kuanzia ngazi ya familia. Mtoto wa kike apewe nafasi ya kwenda shule, mtoto wa kike apewe nafasi ya kujisomea akiwa nyumbani. Hiyo inakwenda mpaka ngazi za kijamii zingine na hatimaye taifa kwa ujumla.
Usikose kusikiliza Haba na Haba wiki hii. Naitwa Humphrey Mgonja.
Haba na Haba, taifa linazungumza.